Dada samani.
Bila samani kaka. Saidie nini?
Asante, nashukuru. Kama hutojali, unaishi wapi hapa? Yaani unakaa maeneo gani wewe?
Kwani vipi kaka?
Ndio maana nikatanguliza samani dada yangu.
Oh, nataka kufahamu ninapoishi mimi sio? Naishi kwa au natokea kwa mzee Nyimbo pale. Hatua nahesabu nyumba kama 4 hivi ndo kwetu. Kuna lingine?
Hamna, nashukuru tu. Asante. Mimi naitwa Kambi.
Asante. Mimi naitwa Amina.
Asante, nashukuru. Bye.
Bye.
Acha bwana, acha.
Wewe. Hivi unanipenda kweli wewe?
Bite. Mimi nakupenda kweli. Nakupenda kwa dhati kabisa. Hakuna msichana anayempenda kama wewe hapa kijijini.
Tatizo nyinyi wanaume hamwaminiki. Sasa nyinyi mnatoka mjini. Kweli, yani nyinyi hamwaminiki. Sasa nyinyi mlitoka mjini yani.
Bite. Naomba usituhukumu kwa makosa ya wengine, sawa? Wote hatupo hivyo. Mimi nakupenda wewe tu, sawa?
Sawa.
Sasa sikiliza, kuna kazawadi nimekuandalia. Maana nikikuruhusu uongee wewe, utaongea sana, sawa?
Sawa.
Subiri, subiri. Bado tu.
Yui. Pipi.
Uko sawa.
Nimekosa?
Umependa eh?
Nzuri. Nini?
Hii. Unaona nyeupe hii? Ni taa.
Taa.
Yaani unaitwa mshumaa. Hii kazi yake sawa? Unaona uzi huu? Unachukua kiberiti, unawasha hapa, itawaka. Kisha unachukua unaenda unaweka sehemu kama kwenye chupa hivi au kwenye sehemu yote ile, unatoa mwanga mkubwa.
Nzuri, asante.
Asante sana.
Lakini kwa nini mshumaa?
Unajua ninataka penzi letu liwe la mwanga. Mimi sitaki mapenzi ya giza giza. Wewe.
Asante.
Asante kwa kushukuru mpenzi wangu. Kuna jingine?
Hapana.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia, asante.
Sasa niandae.
Kambi, karibu.
Asante sana. Sasa naomba tuongee kidogo.
Bye, nakuja.
Sawa. Samahani. Naomba nikuulize. Kuna siku moja ulipita nyumbani pale, ulikuwa na mwenzako. Ukapita. Nilitamani sana nikuite lakini nikawa bado sijakufahamu vizuri.
Nimekumbuka. Ndio tulipita na rafiki yangu.
Kwa hiyo ndio rafiki yako.
Rafiki yangu.
Sasa mimi nataka unisaidie kitu. Nataka unikutanishe na rafiki yako.
Una shida naye?
Yeah.
Sawa. Ila kwa mimi siwezi kukuelekeza. Kwa sababu wazazi wake ni wakali. Na wakijua kama mimi ndo nimekuelekeza.
Sasa utanisaidiaje nimpate?
Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitaenda kwao. Nitaonana naye. Nitamwambia kwa ulikuwa una shida kumuona. Alafu jioni njoo
Sawa sana. Ndio maana mimi nakukubali sana wewe. Nakukubali sana. Asante. Bye. Niambie vipi? Muzika?
Nashukuru, lakini asante sana kwa msaada wako.
Usijali, usijali, usijali kabisa.
Kiukweli yani umenisaidia sana.
Usijali mama, hilo ni jukumu langu kusaidia wewe, sawa? Sasa sikiliza. Subiri kwanza, kwa unatoka kwa mpangilio, sawa?
Sawa.
Bye. Tumpe, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda sana.
Unafikiri mimi sijakuelewa? Nimekuelewa sana tu. Hiyo swala lako haliwezekani.
Tumpe, hem, jaribu kuniamini. Na ndio maana mimi niliamua kumwambia hata rafiki yako. Naomba unielewe basi.
Sikia kakaangu. Unajua nakuheshimu. Alafu na mimi naomba uniheshimu. Unijui sikujui. Na mpaka nimesimama hapa nimekuheshimu sana. Sawa? Sasa basi, kwa ufupi, mimi na mpenzi wangu nampenda na ananipenda. Na ndio mume wangu mtarajiwa. Basi naomba usikie haya ninayosema ya kuingia akilini. Sikuhitaji, sikutaki, wala sijawaza wala sijafikiria kuwa na wewe. Swala hilo haliwezekani. Nakuomba unielewe. Unielewe? Sawa? Tuheshimiane basi.
Unielewe kwa hilo. Naomba tusisumbuane. Hanipendi.
Amina, sijapenda tabia yako. Naomba tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane. Nampenda mpenzi wangu. Na hilo unalijua. Kwa nini unanifanyia hivi? Tumeanza kuadiana lini? Tumeanza kuadiana lini? Kwa ufupi tu, naomba nikwambie kama kuna chochote ambacho umekula na cha yule mwanaume, na kama kuna chochote ambacho amekupa, rafiki yangu, naomba ukatembee naye wewe.
Shoga yangu unachezea bahati wewe. Ningeipata mimi hiyo. Ee Mungu.
Tabita mpenzi wangu, hivi kwa nini umebadilika sana siku hizi?
Wewe limebadilika, limekuwa blue au?
Naposema umebadilika simaanishi kama umebadilika rangi au la. Tazama majibu unaonijibu, majibu yalivyo ya ovyo.
Nakujibuje?
Tabita, ukuwa hivyo Tabita. Umebadilika sana. Ukumbuke umuhimu wangu wa penzi lako kwako. Ukumbuke jinsi tulivyokuwa mwanzo na ahadi zote tulizopeana. Leo hii unanifanyia hivyo mimi?
Nakufanyaje?
Tabita, hivi ni wewe. Ukuwa hivyo Tabita. Samahani kama kuna kitu nimekosea, naomba Tabita.
Hivi Tumpe na Unataka kuniambia umemkataa yule kijana?
Unanifurahisha sana. Yaani unajifanya hujui mpenzi wangu au?
Sikia nikwambie rafiki yangu. Mimi sio kwamba nakulazimisha. Ila kwa mtazamo wangu, mimi naona kama ndio anakufaa kuliko kijana wako unayemzungumzia hapa kijijini.
Amina. Kwa hao wanaweza kunivunjia heshima na kuheshimu sana rafiki yangu. Ila ukiendelea kuniongelea kuhusu huyo jamaa, tutakorofishana mimi na wewe.
Sawa. Lakini siku zote kumbuka maisha huwa hayarudi nyuma, yanaenda mbele. Huyo jamaa wako ana faida gani?
Siku zote maji hayapandi mlima, ajibu mnara kuhusu.
Haya, tuondoke tunaenda.
Haya jamani, tuondokeni.
Haya.
Kweli? Nakupenda sana.
Unajua? Kipindi unatuma niende kwa Tumpe nilikuwa nachukia wewe.
Na mimi nilijua tu sababu nilikuona, lakini unajua hata mimi najilaumu sana. Yaani unamkuta mtu unakutana naye amevimba eti anakuchambua kama karanga yani. Nikamwangalia.
Kwani wewe uko hujui kama mimi nakupenda?
Kiukweli hata mimi mwenyewe niko nakupenda. Sema nisamehe kwa kufanya makosa yale. Sawa? Sawa? Mimi ninachopenda wewe kwa sababu kwanza nimegundua wewe tangia nimekuwa na wewe hata hichi kitambi hichi. Sababu ni mwanamke ambao anifanya niwe na raha sana. Mamiogo kwa wingi. Jamani, taniwa mimi. Taniwa mimi wewe. Sasa hapa mimi nataka tupange mikakati yetu ya kuwa pamoja. Mimi nataka niishi na wewe sasa rasmi.
Kweli?
Nataka tufunge ndoa kubwa. Unaona hichi kijiji hichi. Hichi kijiji chote hichi. Watu wote waliopo hapa wahudhurie, wanywe, wale, na najua kabisa hakuna mwanamume yoyote anaweza kumiliki msichana kama wewe. Ni Kambi peke yake. Jamani, jamani.
Na lini utanioa?
Wewe? Mwezi ujao. Mwezi ujao tunafunga ndoa.
Kweli?
Kweli.
Nitafuga.
Kuna chengine
Umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Ulivyokuwa unatoka mjini kuja hapa kijijini ndio makubaliano yetu hayo. Sorry. I'm sorry nini? Tumekushauri mambo mangapi? Tumeshauriana mambo mangapi? Si ulisema unakuja kijijini ili uje kuanza maisha mapya. Haya ndio maisha mapya uliokuja kuanza. Kambi, unafahamu kabisa huyu ni mdogo wangu mimi wa damu. Kambi, naongea na wewe. Kambi, unafahamu umeathirika. Unakuja kumwambukiza mdogo wangu magonjwa yako ya ajabu ajabu.
Pesha wewe. Nafanya kazi za ndani huko mtoto wa kiume kwa ajili yako wewe mdogo wangu usome, tuje tuwasaidie, tusaidiane kuwasaidia wazazi wetu. Haya ndo malipo yangu kweli? Okay, sawa. Ewe Ilani, naishi vipi na dada yako hapa kijijini?
Amka. Ah, kwani vipi kaka?
Ina maana hufahamu chochote?
Hapana.
Mapenzi na shule vinaingilianaje?
Da, hata mimi niliona hilo kaka.
Sasa leo nimetoka kwa kambi, nimemkuta dada yako yupo ndani kwa kambi.
Da, kaka unachokiongea kina ukweli ndani yake kwa sababu dada kila nikimwambia ananijia juu, ananikaripia, anakuja na vizawadi vizawadi hapa. Siku moja amekuja na mshumaa, ana vizawadi vizawadi vya ajabu ajabu, anasema ametoka navyo kwa kambi. Yani hivyo ananijia juu nikimwambia.
Sasa kinachoniuma zaidi, wala hivyo vizawadi vingekuwa vyenye usalama, lakini kambi ni mwathirika.